Makambi mtaa wa Ihumwa 2023.
Nitakwenda
Makambi mtaa wa Ihumwa 2023.
Nitakwenda kujihusisha.
Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki tena kifupi. Wewe mpenzi mtazamaji wa SAVP TV, pamoja na wewe unayenitazama sasa hivi kutoka katika eneo hili la kanisa la Ihumwa. Mbele yetu hapa ni kwaya ya Songa Mbele kutoka kule mkoa wa Manyara, kwaya ya Songa Mbele ambayo tulikuwa nayo katika makambi haya yanayohitimishwa siku ya leo. Na hapa watakwenda kuimba wimbo unaosema Jitu, wimbo wa Jitu. Lakini kabla hawajaimba, natamani kumfahamu mtunzi wa wimbo huu. Na hivyo niombe mtunzi wa wimbo huu kama yuko hapa aweze kusogea hapa ili angalau tumfahamu. Karibu sana.
Asante.
Wewe ndio mtunzi wa wimbo huu wa Jitu.
Kwa neema ya Yesu.
Amina. Hebu tuambie kwamba ulitumia muda gani? Ulitumia muda gani mpaka huu wimbo ukakamilika?
Ili kukamilisha wimbo huu ulinichukua, wakati nimeanza kuandika ni miezi 3, lakini kwa kujifunza kisa cha Daudi na maisha ya Daudi imenichukua zaidi ya miaka 5 nikiwa natafiti, nauliza. Sisi tunatoka karibu na chuo kikuu cha yetu cha kanisa, kwa sasa kinaitwa University of Arusha, lakini wakati huo ulikuwa unaitwa TAC. Na wakati huo TAC nilikuwa naenda mara kwa mara pale chuoni. Kulikuwa na Mama Mitekaro ambaye sasa hivi nafikiri ni mkurugenzi wa idara ya wanawake division. Yeye alikuwa ni mwalimu wa lugha wakiwa wanasaidiana na mama mmoja anaitwa Mama Maria Kitimbo. Hivyo nilikuwa naenda kwao kuuliza kuna nini kati ya Daudi na kwa nini Mungu ampake Daudi mafuta Sauli asijue. Na huu muda ambao Sauli anatawala wakati Daudi ameshapakwa mafuta kuwa mfalme, kulikuwa na nini? Kwa hiyo hiyo kitu ilikuwa inanisumbua muda mrefu, hivyo nilikuwa naenda kujifunza kwao, wananisaidia wakipata kwa jinsi walivyoipata kwenye lugha yao ya Kiebrania, alafu wananipa katika lugha yangu ya Kiswahili. Sasa hiyo nimekaa nikitembea nayo zaidi ya miaka 5, na ndipo baadaye kama baada ya miaka kama 7 hivi ndio njozi ya uandishi wa wimbo huu ulipowadia na nikaiandika. Imechukua miezi 3 nikiwa naiandika, lakini hata kwenye kuifundisha nafikiri imetuchukua kama sio mwezi, ilichukua muda gani? Haya, ni miezi 2
Miezi miwili mpaka wimbo kujifunza, miezi miwili.
kujifunza. Yes.
Nimeipenda hiyo. Miaka 7 kujifunza kisa kizima, halafu miezi kadhaa ni kuandika. Hebu nipende kujua kwamba nini kilichotangulia? Ulitangulia kutengeneza maneno kwanza au melody? Nini kilichotangulia?
Kilichotangulia ni maneno, maana maneno hata sasa hivi unaweza kufika kwangu ukakuta nina karatasi ambazo kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Ndiegi. Nafikiri alikuwa hapo Union wakati fulani akiwa kama mchungaji kule kwetu Union ya kwetu kule. Kuna maneno aliyoandika yeye katika meseji yake kuhusu Daudi huyo huyo. Utazikuta sasa zile maneno, kwa sababu nilikuwa na Ndiegi, Mama Mitekaro, Mama Maria Kitimbo, nilizichukua sasa nikawa wakati nazijumulisha ndipo naandika wimbo. Kwa hiyo maneno yalitangulia kabla ya melodi.
Na sauti zote, sauti ya kwanza imbe hivi, ya pili mpaka ya nne ulipangilia mwenyewe au kuna msaada mwingine ulioupata?
Hiyo ni mwenyewe tu.
Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya mtumishi wa Mungu? Nimependa sana kwamba miaka 7 mtu anatafiti hicho kisa ili ujumbe uweze kufikia watu wengine. Na ukisikiliza huu wimbo, wimbo una ujumbe mzito. Na sasa niwakaribishe sasa waimbaji wa Songa Mbele ili waweze kuimba huo wimbo. Karibuni sana.
Mtu asiyefikirika, asiyetazamiwa kamwe, Mungu ameshamtia mafuta kulitawala taifa lake.
Alitukana jeshi la mbingu, akatukana taifa lote. Huzuni kubwa ikatawala taifa Israeli, wakahaha kumtafuta wa kumkabili. Jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu la mbele yetu akiporomosha na matusi. Jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu akiporomosha na matusi. Daudi alipomsikia wivu wa Bwana ukamchoma, akaamua kumkabili adui huyo asiyetahiriwa. Kwa jina la Bwana aliye Bwana, leo hatamuona tena. Kwa jina la Bwana aliye Bwana, leo hatamuona tena. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombeo, kwenye kombeo, kazungusha. Goliati akadhihaki mkono wa Mungu, hakuona sawa. Mwisho Goliati chini. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombeo, kwenye kombeo, kazungusha. Goliati akadhihaki mkono wa Mungu, hakuona sawa. Mwisho Goliati chini. Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta harani mwake, akamuua, akamkata kichwa. Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chemeo. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Israeli Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chemeo. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe moja lilitosha kukabili adui huyu asiyetahiriwa. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, ona jiwe moja mbele yako, jiwe la kutosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kila. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, ona jiwe moja mbele yako, jiwe la kutosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kila. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine.
Mungu awabariki sana Songa Mbele kwa wimbo huo. Kwa kweli kama umeona ukumbi mzima walikuwa wanatabasamu wimbo huo. Lakini pia mkae tayari pia kwa wimbo wa Nipe Zawadi, kitu kama hicho, wimbo Nipe Zawadi. Mtakapoitwa wimbo huo Nipe Zawadi, mtawimba tena. Na niombe.